Yes, mtazamaji wa M15 TV, bado tuko nje ya dimba la KMC Complex ambapo leo mnyama Simba Sports Club anakwenda kutamatisha safari yake ya kukusanya viporo kwenye vile ambavyo vilibakia. Leo nashuka dimbani dhidi ya KMC. Tuko na Muhindi wa Simba hapa ambaye mapema kabisa amejitokeza kwa ajili ya kushuhudia chama lake Simba Sports likifanya ubaya ubwela hapa. Bwana Muhindi, kwema?
Poa poa ndugu yangu.
Mambo yanakwenda?
Poa, sisi tuna bashasha tu rafiki yangu. Kila mechi tunapiga tu. Hayo ni mazoezi kuelekea fainali.
Finali. Bwana, kumbe hayo ni mazoezi.
Ndio. Mazoezi kabisa. Hao tuliowapiga wote hiyo mechi tatu mfululizo. Unajua tulikuwa na kibarua kizito, lakini kwa uwezo wa Mungu tumefanikiwa kukusanya pointi 9, na kwa uwezo wa Mungu pia leo tutapata jumla pointi 12 za viporo vyetu. Ndio.
Sasa. Bwana Muhindi, Simba Sports kumekuwa na kasumba toka zamani kwamba wakiwa kwenye safari yao ya viporo huo kunaleta changamoto fulani, hususan lazima mtoe sare ama kufungwa, lakini safari hii imekuwa ndivyo sivyo. Siri ni nini Muhindi?
Unajua mwandishi, ubaya ubwela ndo huo.
Ubwela. Bwana.
Zamani na mpaka sasa hivi watu wanatia mikono yao. Umeelewa bana? Watu wanatia mikono yao, lakini safari hii tumedhamira ubwela.
Watu wanatiaje mikono sasa Muhindi?
Si wanataka kucheza mechi zetu.
Wanazichezaje?
Si ndio hayo kwamba wanaingilia mechi zetu kuleta mafigisu yao, lakini safari hii hawatuwezi.
Wanafanya
Safari hii hawatuwezi.
mmejipanga.
Tumejipanga kila kitu, yani tumejipanga kwa kifupi
Nyie mnao sasa hivi. Kwa sasa hivi na nyie mna idara.
kabisa kabisa. Yani wasitutafute kabisa na wasituchokoze.
Muhindi.
Na hiyo fainali tunayocheza, yani wasituguse. Yani wasituguse.
Na hakika watawaacha kweli?
Yani nakwambia hivi, wasituguse. Unamwona huyu? Huyu mchebe huyu. Huyu topolo huyu.
Uchebe wa Yanga.
Na kutahadhari, waambie wafikishie salamu kwamba wasituguse. Yani msituguse. Mandevu yako yetu tutayaondoa mwaka huu. Haya.
Bwana hivi kwani huwa wanafanyeje hasa?
Si ndio hayo nakwambia kwamba anacheza mechi zetu. Kwa hiyo safari hii ubaya ubwela, yani tumedhamiria.
Wasiwa.
Huo ubaya ubaya kweli tumedhamiria.
Sasa bwana Muhindi, zipo za chini ya kapeti ambavyo nilizipata kwamba hata nyinyi kwenye fainali yao ambayo ilipigwa hapa dhidi ya USM Alger kuna namna mliofanyia ubaya ubwela, ndio maana nyinyi mmeshtuka kwa kuwawahi kwamba wasiwaguse. Kwa hiyo inathibiti hiki ambacho nakisema inathibitisha kile ambacho walikidai wao.
Wao walicheza fainali.
Shirikisho bwana.
Fainali gani?
Shirikisho bwana. Hapa Bongo. Dhidi ya USM Alger.
Kulikuwa na kombe kwenye mechi hiyo.
Haikuwepo.
Sasa utasemaje ilikuwa fainali?
Si finali mkondo wa kwanza shehe.
Mwandishi, fainali siku zote inakuwa na kikombe kiwanjani.
Kwa ile ya kweli ilikuwa ni nini?
Ile ilikuwa labda walicheza tu, labda friendly match, labda mechi ya kirafiki waliwaita Waarabu wacheze nao.
Ndio maana mliicheza. Ndio maana mliicheza.
Sisi tucheze wala tulikuwa hatuna shida nayo. Wewe ile mechi mwandishi uliona hata mshabiki mmoja wa Simba pale?
Wanasema mlimaliza nje.
Nje, yani tulikuwa hatuna wao. Sasa mechi ya kirafiki sisi tutie mkono wa nini?
Mechi ya kirafiki finali Muhindi.
Sisi ndo tunacheza fainali, kombe liko uwanjani.
Kuda deki. Ndio iko hapo.
93 tulicheza fainali, kombe liko uwanjani. Na mwaka huu kombe liko uwanjani. Na namtumia ujumbe Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mama kaa tayari, kombe tunakuletea, uwe tayari kwa hilo.
Swadakta. Wae. Mnampiga Berkane.
Kama mamangu unanisikia, mama kaa tayari, tunakuletea kombe, tunakukabidhi.
Bwana.
Na hilo kombe tutaenda kumwenzi marehemu Magufuli pia, ambayo alitutuma sisi Simba kuleta kombe la Afrika.
Pia bwana. Sasa.
Tutamwenzi naye mzee wetu marehemu. Ndio.
Bwana Muhindi, hii safari inaonekana kama vile ya matumaini ambayo wengi hawaamini kama inaweza ikatokea kweli mnyama kulitwaa kombe la shirikisho barani Afrika. Safari inaonekana ni ngumu sana, lakini kwako unaona kama ni jepesi. Tupe siri bwana Muhindi, au kuna namna umewaandalia hawa?
Unajua mwandishi, sisi tulifumua kikosi chote, wale maduka wote tukawaondoa ambao walikuwa maduka.
Kabisa.
Sawa ndugu yangu?
Biashara.
Sawa. Sasa hiyo kikosi kipya kiko kwenye 45%. Bado haijafika 100 hiyo ya sasa hivi, na tuko finali.
Ya sasa hivi ambaye iko finali.
Ndio maana mimi leo nawasihi sana viongozi wangu kwamba hii timu bana tukae nayo hata miaka mitatu minne. Mimi na washabiki na wanachama sisi tuna kiu hii moja, sio kubeba kombe mwaka huu tu. Tunataka hili kombe tulibebe miaka mitatu mfululizo la Afrika, na uwezo huo sisi tunao.
Kwa timu hii.
Timu hiyo hiyo na katika Afrika ni timu ya Simba tu ambayo inaweza kufanya hayo, hamna timu inaweza.
Lakini wakati unasema hayo Muhindi, ziko za chini chini kwamba kuna watu wameweka bilioni 3.5 kwa ajili ya Elie Mpanzu.
Sisi ni wakubwa bwana.
Unaona kama vile safari inazidi kuwa
Ndio hiyo mwandishi, nawasihi sana na nawaomba sana viongozi wangu kwamba tusifanye hayo. Tunajenga timu, timu ifike 100%, wachezaji hao tukae nao hata miaka mitatu, na imani kwamba katika hiyo miaka mitatu wachezaji hao tulikuwa tunao tunaweza tukabeba kombe miaka mitatu mfululizo.
sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi imani hiyo nayo. Kwa hiyo nawasihi viongozi wangu, kama mnanisikia ndugu zangu, chonde chonde, msifanye hivyo.
Chonde chonde. Bwana Mangungu.
Msifanye hivyo. Mheshimiwa Mangungu, Mheshimiwa Try Again, Mo Dewji, na kuomba sana kwamba tusifanye makosa tuliyofanya kuwauza Miquissone na Chama.
No Dewji.
Hayo makosa tusirudie.
Lakini bilioni 3.5 Muhindi ni nyingi.
Nasema hivi, unajua mwandishi, hela inatafutwa.
B3.
Sisi tuna tajiri bwana, sisi timu tajiri. Sawa? Sasa hii muunganiko unakuja. Sasa tusifumue huo muunganiko wa timu.
Kosea.
Yaani itatuma sana. Na hiyo fundisho tumeshapata, tusirudie la kuwauza Chama na Miquissone.
Fundisho lipi tukumbuke? Kweli bwana.
Timu ikafuka. Ndio maana nawaomba sana na si sana nawaomba viongozi, kama mnanisikia, hiyo kosa tusirudie.
Chali.
Hiyo timu tukae nayo, kama kuwaongezea nguvu makali zaidi tuwaongezee.
Lakini usivunje.
Kama tunamhitaji center forward ambaye anakuwa na reaction ya haraka ya kufunga Ateba bado tunataka, yani sisi bana tunataka kila mtu tumpige 6 7 8.
Mnaye Ateba na Mkwala. Mnataka wengine.
Ndio nia yetu.
Ndio maana waleti
Yani sio ligi kuu ya Tanzania, hata tukicheza michezo ya kimataifa tuwafumue.
kudadadeki. Kama alivyofanya
Aje Al Ahly tumpige 4 5, ndio tunataka sisi Simba hiyo.
kudadadeki. Inawezekana.
Inawezekana.
Bwana Muhindi, yako mengi sana kuzungumza. CCM 15 pamoja na wewe. Tusubiri mechi itamatike, then tutakuja kuwazungumzia sasa yaliyojiri baina ya Simba na KMC.
Asante sana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Tuma sana. Na hiyo fundisho tumeshapata, tusirudie la kuwauza Chama na Miquissone.
Fundisho lipi tukumbuke? Kweli bwana.
Timu ikafuka.
Chali.
Ndio maana nawaomba sana na si sana nawaomba viongozi, kama mnanisikia, hiyo kosa tusirudie. Hiyo timu tukae nayo, kama kuwaongezea nguvu makali zaidi tuwaongezee.
Lakini usivunje.
Kama tunamhitaji center forward ambaye anakuwa na reaction ya haraka ya kufunga Ateba bado tunataka, yani sisi bana tunataka kila mtu tumpige 6 7 8.
Mnaye Ateba na Mkwala. Mnataka wengine.
Ndio nia yetu.
Ndio maana waleti
Yani sio ligi kuu ya Tanzania, hata tukicheza michezo ya kimataifa tuwafumue.
kudadadeki. Kama alivyofanya
Aje Al Ahly tumpige 4 5, ndio tunataka sisi Simba hiyo.
kudadadeki. Inawezekana.
Inawezekana.
Bwana Muhindi, yako mengi sana kuzungumza. CCM 15 pamoja na wewe. Tusubiri mechi itamatike, then tutakuja kuwazungumzia sasa yaliyojiri baina ya Simba na KMC.
Asante sana, shukrani sana.
Shukrani sana.